Ya kupasa uzifanye kazi zake. Unatakiwa umtumikie huyu aliyekuokoa. Unatakiwa umtumikie huyu aliyekukomboa. Maana fikiria kutoa katika shimo la uharibifu. Wakati mwingine ulikuwa mlevi tabani ambaye unaingia saa 9 nyumbani, hautambui kama umefika nyumbani. Wakati mwingine mke wako unampa shida, wakati mwingine mume wako unampa shida, unaingia pale unafanya vya kufanya, lakini mke au mume kakuvumilia. Lakini hii neema ya Mungu, neema ya wokovu ambayo ilimfanya Yesu aende pale msalabani imekufikiria wewe, ya kupasa na wewe umtumikie huyu aliyekutoa katika mauti. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivi mtu ambaye amekuokoa katika hatari iliyo mbaya, unaweza ukamsahau? Huwezi ukamsahau, kwa sababu amekutoa katika kifo, akakuokoa na kifo, amekuokoa na mauti. Lazima huyo mtu utamkumbuka. Kwa nini wewe Yesu humkumbuki kwenye maisha yako? Na unajua kwamba ni wapi alikokutoa, na unakumbuka ni ulikuwa ni mtu wa namna gani, ulikuwa ni mtu usiyefaa, lakini neema ya wokovu imekuangazia. Matokeo yake wakati mwingine hukuwa na chochote, lakini ulipoamua kufuatana na huyu mwanaume wa wanaume, maisha yako yakabadilika, kwa sababu umemkiri Kristo katika roho na kweli. Maisha yako yalipobadilika, wakati mwingine hukuwa na chochote, lakini baada ya kukombolewa, baada ya kuokolewa, ukawekwa mahali pa nuru na Mungu akakupa neema ya kupata vitu. Leo hii wakati mwingine unamsahau, unasema ni kwa akili zangu. Bwana atusaidie sana kanisa. Hatutakiwi kusahau, kwa sababu kazi ya Yesu ni kumkomboa mwanadamu. Kama Mungu amekukomboa wewe, ya kupasa sasa umtumikie. Wakati mwingine huna kazi yoyote, wewe ni mshirika wa kawaida. Usilizike ya kwamba mimi nikiingia kanisani nitatoka kama nilivyo, nitaenda Jumatano, watakaoshughulika ni wengine. Hapana, Kristo anakutaka wewe usimame kwa ajili ya kazi yake ili uweze kumtumikia. Simama umtumikie Bwana aliyekuokoa. Ni mambo mangapi ambayo amekuepusha nayo? Amekutoa wapi? Amekutoa mahala pachafu. Ya kupasa umtumikie huyu aliyekuokoa. Ifanye kazi yake bila kuchoka. Unapofika mahali unachoka, Yesu anakushangaa. Anaangalia, nilienda msalabani kwa ajili ya maovu ya mwanangu. Leo hii anafika mahali anachoka. Tusichoke wana wa Mungu. Ukiangalia tuko nyakati za mwisho. Dunia imeisha, iko ukingoni. Unapokaa na kujisahau, mpaka Yesu mwenyewe anakushangaa. Bwana atusaidie sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii kazi ya ukombozi ilikuwa ni kazi njema kwa mwanadamu. Kwa hiyo ya kupasa huyu aliyekukomboa umtumikie. Namba 2 inasema ni mpatanishi kati ya ndugu na ndugu yake. Yesu alikuja kutupatanisha kati ya ndugu na ndugu yako. Amina. Kidunia kabla hatujaokoka tulikuwa hatujuani, lakini kwa ukombozi wa Kristo amekuja kutupatanisha. Sisi sote ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kuweka ukabila kwa mtu uliyeokoka, kwa sababu tayari mpatanishi ni Yesu peke yake ambaye alitupatanisha kati ya ndugu na ndugu. Tulikuwa hatujuani, lakini Yesu mwenyewe alipoenda pale msalabani akatupatanisha mimi na wewe. Na ndio maana unaweza ukafika mahali ukamsalimia, Bwana Yesu asifiwe dada, Bwana Yesu asifiwe kaka, Bwana Yesu asifiwe mama. Kwa sababu gani? Ni vile pendo la Kristo limo ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Sisi sote ni ndugu. Amina. Haijalishi wewe ni Msukuma, wewe ni Muha, wewe sijui ni kabila gani, ila sisi sote ni Ndugu kwa sababu Bwana ametupatanisha. Tulikuwa hatujuani, lakini Bwana akatukutanisha, ametuokoa kwa damu yake, akatufanya kuwa kitu kimoja, akatufanya kuwa ndugu. Na ndiyo maana kwa mtu uliyeokoka haupaswi kulumbana na ndugu yako aliyeokoka, hata kama ni mtu wa mataifa. Haupaswi kulumbana naye. Wewe fanyika kuwa kielelezo kizuri. Wanapokuona washuhudie mwenendo wako ya kwamba huyu ameokoka, huyu ameokoka, anamkiri Kristo wa kweli, kwa sababu matendo yako yanasomeka vizuri. Lakini kama matendo hayasomeki, ni ngumu watu kukutambua ya kwamba wewe umeokoka. Hebu fikiria Yesu alikokutoa. Wakati mwingine ulikuwa mrukaungo mzuri, lakini hayo yote Yesu akayaondoa. Yesu akakuweka kundini ya kupasa. Alipokuweka Kristo uifanye kazi yake na kisha tupendane. Upendo unaanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo unaanzia ndani, ndani ya kanisa. Tunatakiwa kupendana, tunatakiwa kujaliana, kwa sababu ametupatanisha kati ya ndugu na ndugu yake. Tulikuwa hatujuani, lakini Bwana akatupatanisha. Kwa hiyo Yesu ni mpatanishi. Kama Yesu ametupatanisha, yatupasa tuifanye kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 3 nasema alitupatanisha, kutupatanisha na Mungu. Alitupatanisha wanadamu na Mungu. Yesu alitupatanisha wanadamu na Mungu. Tulikuwa hatuna ujasiri wa kumwendea Mungu, lakini leo hii tuna ujasiri wa kumwendea Mungu, tuna ujasiri wa kupiga magoti mbele za Mungu na tukamuomba Mungu kwa kifua mbele, ukaeleza mahitaji yako, ukaeleza shida zako ya kwamba Baba, niko mahali hapa, nahitaji usikie maombi yangu, nahitaji usikie mahitaji yangu. Unaanza kuyamimina mbele za Mungu kwa sababu huna mahali pengine pa kupita. Unamwendea Mungu moja kwa moja, unaeleza shida zako na yeye anasikia, anajibu kwenye maisha yako. Haleluya. Au hatujui, labda mpaka tupite sehemu ya kwamba nahitaji ukaniombee kwa Mungu. Hatuna hayo kwa sababu tulishawekwa huru. Na Mungu wetu anatuhitaji wakati wote, ya kwamba ukimuomba neno lolote yeye atasikia. Sio kwamba ukiombewa neno lolote na mtu fulani yeye atasikia. Wewe mwenyewe ukisimama ukamuomba Mungu, Mungu atasikia maombi yako na Mungu atakujibu kwa wakati wake. Hauwezi ukamshawishi Mungu wakati mwingine kwa machozi, hauwezi ukamshawishi Mungu wakati mwingine kwa maombi mazuri ambayo unaaminina mbele zake, lakini Mungu anatenda kwa wakati. Wakati utakapotimia, lazima Mungu asimame kukutendea, kwa sababu amesikia maombi uliyoyaomba, ameyaona mahitaji ambayo unayahitaji katika maisha yako. Kwa hiyo hatupaswi, uliookoka, Mkristo uliookoka, hautakiwi kuwa na hofu, hautakiwi kuwa na mashaka ya kwamba nitakapopeleka mahitaji yangu mbele za Mungu, je, atayasikia? Je, atanisikia? Je, atanijibu? Wewe nenda kifua mbele, mwambie Mungu, niko mahali hapa madhabahuni pako, nina mahitaji yangu mwaka huu, Mungu naomba. Unaanza kumweleza Mungu kile ambacho unakitamani akitende kwenye maisha yako, na yeye Mungu huyo asikiaye maombi ya kila mmoja atasikia na atakujibu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo acha kuwa na wasiwasi, acha kuwa na mashaka na maombi unayoyaomba, kwa sababu tayari huyu mpatanishi Yesu alipoenda msalabani alitupatanisha, na ndiyo maana kila mmoja ana haki ya kusimama mbele za Mungu na akamuita Baba, ya kwamba Baba, niko mahali hapa mwanao, nina mahitaji, naomba uyasikie mahitaji yangu. Na huyu Mungu asikiae atasikia. Haijalishi ni katoto kadogo kakilalama mbele za Mungu kakamuita Baba, ya kwamba Baba, naomba usikie mahitaji Lakini sasa hivi hana upako. Wewe ndiye huna upako kwa sababu huna cha kupokelea ule muujiza wako ukautunza. Hebu kumbuka kazi ambayo Yesu ameifanya kwenye maisha yako. Kumbuka hiyo kazi ya ukombozi ambayo ameifanya kwenye maisha yako.